Mujaddada uhayika bitahiyya alislamia alkhalida, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa tulikuwa mapumziko kwa baada ya kuweza kujibu maswali fulani, na tumerudi tena inshallah kuweza kuendelea na kujibu maswali yetu. Ilikuwa tukitaja swali la ndugu yetu dada yetu Husna kutoka Saudia akizungumzia kuhusu na najisi ya chombo ambacho kimenajisika kwa najisi ya nguruwe. Je, kitaoshwa vipi? Na tukasema hichi kinaangaliwa kama vile ni najisi ambayo kwamba ni ya mbwa. Wallahu subhanahu wa ta'ala aalam. Swali la ndugu yetu ambaye anauliza kuhusu akiwa Denmark, akiulizia kuhusu kumsomea mtoto maulidi. Nimepata mtoto, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunruzuku neema ya kupata mtoto, sawa sawa ni wa kiume au ni wa kike. Na Mwenyezi Mungu kukupa mtoto ni hiba, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wangapi Mwenyezi Mungu ameweza kuwanyima watoto. Na vile vile Mwenyezi Mungu kukunyima pia ni Mwenyezi Mungu amekupa ni mtihani, lakini pia watakiwa uweze kuvumilia na ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekupa katika hali kama ile ili uweze kuvumilia, uweze kubaki katika hali ya kuweza kusubiri neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wangapi ambao walikuwa na nafasi kubwa zaidi lakini hakupata uzazi, bali niseme mwanamke bora Aisha Siddiqa bintu Siddiq aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa fadlu Aisha ala sairi nisa kafadli tharidi ala sairi taam, na ubora wa Aisha kwa wanawake wengine waliobaki ni kama mfano wa chakula tharidi kwa vyakula vingine. Kwa hiyo ni mwanamke bora, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa uzazi kwa hikma, wallahu aalam. Mwenyezi Mungu hakumpa uzazi, bali mpaka alipozaliwa Ibrahim, kuna siku Mtume alikuja naye nyumbani pale, ikawa anambusu huku anamrusharusha. Aisha akalia, akamwaga machozi, alitamani tumbo lake lingetoa mtoto ambaye ilikuwa baba yake awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa hikma ya Allah Mwenyezi Mungu alimzuilia kumpa, kamnyima kwa hikma, na aliyempa kampa kwa hikma, na mwingine Mwenyezi Mungu anakuletea alafu unamzika. Pia kuna hikma yake. Yahbu liman yasha'u inatha wa yahbu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka mtoto wa kike, anayetaka ampa mtoto wa kiume, au Mwenyezi Mungu akakuchanganyia wa kike na wa kiume. Ala kulli hal, mtoto kumsomea maulid ni jambo ambalo halijathibiti katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio watakaoonyesha shukurani, lakini jambo hili halijathibiti. Mtume Mwenyezi Mungu alipata watoto, ndiye aliwafanyia nini? Angalia katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoto wake aliwafanyia nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu mpaka wajukuu zake kina Hassan na Hussein aliwafanyia nini? Mtume Mwenyezi Mungu ametufunza mtoto wa kiume achinjiwe wanyama wawili, mbuzi wawili ama kondoo wawili. Kama ni wa kike basi achinjiwe mnyama mmoja. Haya ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaitwa hakika, ambayo inachinjwa katika siku ya saba, bali inaweza ikachinjwa mpaka wanawachuoni mpaka wamesema kwamba hata mtu akiwa mtu mkubwa pia imekuja katika baadhi ya salafu wamejifanyia hakika, wamekuwa ni watu wazima, sababu bado anaishi, hajafa. Na kama itakuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukrani ya Mwenyezi Mungu inaendelea. Kama labda mtoto anafanywa ile hakika, Mwenyezi Mungu amkinge na maajali asije akafanyaje hivi, na ule mtu mzima naye bado anaishi, ajali bado zipo. Kwa hiyo haina muda maalum, pamoja kwamba sunna ni siku ya saba, lakini kama Mwenyezi Mungu hakukupa nafasi siku ya saba, unaweza ukafanya siku utakazofuata, pamoja na kuchunga siku za witri. Zikikupotea siku za witri zile, basi utachinja siku yoyote. Na hata mtoto akiwa na miaka 3, akiwa na miaka 7, akiwa na miaka 20, unaweza kumfanyia hakika na itakuwa haujakosea na una malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walio mtoto kumfanyia maulid ni jambo ambalo halina asli, na ndio itakuwa tumeingia kwenye mlango wa bid'a aliyousema shekhe wetu Shekhe Isa ambaye anauliza swali hili akiwa Dubai. Swali letu la ndugu yetu Faisal kutoka Tanzania Mwanza, anauliza kuhusu aya za jihadi. Hizi aya za jihadi zinafanya kazi au zimekuwa ni mansukha, zimefutwa? Qatilul mushrikin, kwamba uweni washirikina, pigeni jihadi fi sabilillah. Je, hizi aya bado zipo zafanya kazi ama hizi aya zimekuwa hazina kazi kabisa kwenye kipindi chetu? Ndugu yangu Faisal pamoja na ndugu zangu Waislamu Popote pale mlipo. Lakini hasa nikizungumzia, naam, afwa, ngoja tupokee simu afa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hali Sheikh?
Alhamdulillah rabbil alamin. Naongea na nani na uko wapi?
Ongea na Abu Ahmad kutoka Saudia.
Asante Abu Ahmad, nashukuru kupata simu yako. Haya, niambie Sheikh Abu Ahmad.
Sheikh, nina maswali matatu Sheikh.
Asante.
Swali la kwanza,
Ndio.
je, naweza kuswali kablia au baadhia mimi na mke wangu nyumbani?
Kuswali kwa jamaa?
Kwa jamaa.
Asante.
Swali la pili,
Naam.
niko juu ya kipando, ima pikipiki, baiskeli au kipando chengine na swali sunna.
Ndio.
Niko njiani, je, naweza pokea salamu ama kutoa salamu?
Kupokea salamu au kutoa salamu uko kwenye kipando na yeye unasali.
Na kuna swala ya sunna.
Asante.
Swali la tatu,
Naam.
huu wakati wa ndoa tumesuniwa kumshika mke wetu, mke wangu yani, kichwani na kumwombea dua kama ilivyothibiti.
Ndio. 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 Ambao sisi ni shemeji yetu. Maana sema naam, asante.
Khair inshallah.
Ndio.
Je, kwa upande wa mwanamke sasa iko yani kumethubutu kuwa yeye pia kutoa yani kuomba dua ama kuniombea dua?
Asante, shukran. Kwa kuweka mkono na yeye kwenye kichwa chako au kuomba dua tu hivi hivi.
Swali ni hayo inshallah. Kwenye kichwa changu ama kuniombea njia nyingine yani, manake sisi katika ile muamala tunaona ni mume peke yake kumwekea mke,
Asante.
na upande mwingine bado natafuta, bado sijapata yani.
Asante, shukran. Jazakallahu khaira Abu Ahmad. Barakallahu fik. Naam. Kwa leo ndugu yangu, tukiwa tunazungumzia aya za jihadi. Jihadi wamekuwa watu wamegawanyika kwenye makundi tofauti. Kuna watu wanafanya ghuluu katika masala ya jihadi, kiasi kama vile ukiwa huzungumzi jihadi ni mnafiki, huzungumzi jihadi manake wewe umetoka kwenye Uislamu. Asli ya jihad fi sabilillah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu Imam Muslim rahimahullah, man mata walam yaghzu walam yanwi bilghazwi mata wa alayhi shubatu min nifaq, atakayekufa hakupigana jihadi wala hakunuia kupigana jihadi atakufa na chembe za unafiki. Isipokuwa tu muntalaqi wa jihadi fi sabilillah, muntalaqi wake ni rahma. Jihadi ni rahma. Uislamu haukuja kwamba eti una kiu na damu za makafiri. Uislamu umekuja na rahma, na kama Uislamu una rahma, isiwe jihadi iwe kama vile imekuja kuweza kuharibu rahma ambayo imekuja katika masala ya Uislamu. Ndugu yangu mtazamaji, tukizungumzia kuhusu masala ya jihadi fi sabilillah, kuna potwe jingine nalo. Hizi aya kama vile hazikushuka, kama vile jihadi hakuna. Mtu ajenge nyumba yake ndogo tu, utakuta akaeka askari, tena askari ana bunduki, alinda wale ambao watakuweza kufanya uharibifu. Vipi huu Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu, isiwe na walinzi ambao wamejiandaa kuweza kulinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu amejalia katika sunanul kauni, hata ua likiwa zuri linafinikwa ima na kokwa ngumu ili lipate kulindwa, au linafinikwa na mti wenye miba, ili yote nini ni kulindwa na aidil abithin, na mikono ya wale ambao wataweza kufanya uchafu. Kwa leo Uislamu lazima uwe na walinzi, isipokuwa tu walinzi nasema wa zama hizi mara nyingi sana wamegawanyika katika hali ambayo imekuwa kama vile jihadi wanataka kuitoa katika sura yao ambayo sio sura ya uhalisia. Aya za jihadi ukiziangalia karibu zote, Mwenyezi Mungu aliposema wajahidu, sema fi sabilillah, waqatilu fi sabilillah. Kila inapotajwa jihadi kunafungwa na neno hili. Neno limefungwa kwa hikma kwamba isiwe mtu anatoka kwa ajili ya maslaha yake, isije mtu anatoka kwa sababu ya nia yake mbovu, atoke kwa ajili ya Allah. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu alipoulizwa kuhusu kwamba mtu anapigana hamia, mtu anapigana liura makanahu, mwingine apigana lilmaghnam, huyu apigana kwa sababu ya ushujaa, apigana kuwahami jamaa zake, apigana kwa sababu ya pesa. Nani yuko katika sabilillah? Qala man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillah, atakayepigana ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu yuko katika sabilillah. Mwisho takriban haya ni masala tutasema ni masala ambayo ni mazito, ni masala ambayo yenye utata katika zama zetu hasa. Mimi najibu kwa kusema kwamba aya za jihadi zipo Isipokuwa mara nyingi sana sasa hivi imefikia baadhi ya vijana wanazitumia vibaya, kiasi mpaka imekuwa kwamba jihadi imekuwa kama vile ni faudha, imekuwa kama vile ni vurugu, kana kwamba Uislamu unakuwa na kiu na damu za makafiri, na kumbe ni kinyume cha hivyo. Uislamu umekuja ni rahma, na hata jihadi yenyewe ni rahma vile vile, imekuja kuondosha vizuizi vya watu ambao wanakuwazuia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya za jihadi zipo, na wale ambao wanasema jihadi ipo kweli ipo, lakini kuna dhawabiti hizi ndio zatakiwa zitajwe. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa wakati wangu ni kujibu maswali na sina muda mrefu wa hivyo, sitoweza kutaja dhawabiti, lakini kuna dhawabiti za kuweza kwamba je, hapa hizi dhawabiti zimekamilika, ni jihadi fi sabilillah. Mtume wa Mwenyezi Mungu hakufurupuka tu akapigana. Kwa hiyo Sheikh Faisal pamoja na ndugu yangu msikilizaji, jihadi ipo na aya za jihadi ndio sisi hasa, lakini kikubwa kwamba hatuwezi kupigana ila kwa dhawabit. Tutoke katika njia gani? Kiongozi ni nani? Tutoke vipi? Tunampiga nani? Wajazakallahu khaira. Upande wa swali la ndugu yetu Isa ambaye anapiga uliza swali hili akiwa Dubai, auliza kuhusu bid'a. Bid'a ni nini? Bid'a limemtatiza ile neno. Mwambie kusoma neno khitma ni bid'a. Sehemu watu wanazika, yatolewa maonyo fulani, kukanywa watu na mambo mbalimbali, naambiwa ni bid'a. Kusoma maulidi ni bid'a. Hii bid'a hasa ni nini? Bid'a ni moja katika tusema kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili usifanye bid'a, ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbar wa ijtinabi ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehe, samahani, mimi Usman nimerudi tena.
Ahsante.
Kuhusu vile vile maswali yale niliyouliza, maana kwa inshallah nataka kufahamu vizuri.
Naam. Naam.
Sasa mimi na kuna watu pia kama mimi wanawake tunafanya kazi huku Saudia, saa ingine huwa tunasafiri na mabosi wetu kwenda nchi za Ulaya huko nje ama nchi za Kiarabu, na tunakaa kwenye mahoteli.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwenye hayo hoteli kunapikwa nguruwe na vyakula aina aina.
Naam.
Sasa vile vyombo ni hivyo vyombo vinatumika.
Ndio.
Sasa tutafanyaje sisi?
Ahsante.
Ushaona?
Ania ahli alkitab.
Alafu
Ahsante.
swali lingine ni pia hivyo hivyo kuhusu nywele, nilisahau kukuuliza Sheikh, samahani.
Ndio. Naam.
Sasa hii kalikit, utaona watu wameweka makalikit, wengine wanasema ni haramu, wengine wanasema ni sawa.
Naam. Ndio.
Alafu kuna ile pia pamu, inaitwa pamu, ile kunyoosha tu nywele.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa kama mimi kwa mfano nikiweka pamu, lakini sieki kujionyesha mbele za watu, nimeweka tu kunyoosha nywele zangu na najitanda mitandio, labda nikiwa na mume wangu ndio nafungua nywele.
Ndio. Naam.
Pia hiyo itakuwa ni haramu?
Ahsante ukhti Husna. Una swali lingine?
Shukran kwa leo. Asante.
Basi asante, shukran, shukran, asante sana. Naam, tukiwa tunaelezea vile vile kuhusu masali yetu ya kuhusu sali la kuhusu bid'a aliuliza Shekhe. Ahsante. Tukizungumzia kuhusu alivyouliza kuhusu masala ya bid'a. Bid'a ni nini hasa? Bid'a kwa ufupi, ndugu yangu ambaye umeuliza swali pamoja na ndugu yangu anayefuatilia kipindi hichi cha maswali na majibu, ni kukhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kufanya jambo ambalo Mtume Mwenyezi Mungu hajalifanya au Bwana Mtume Mwenyezi Mungu amelikataza. Hii ni bid'a. Na ndio maana wakasema kwamba taatuhu fima amar, kumtii Mtume Mwenyezi Mungu katika alivyoamrisha, wajtinabi wa tasdiqu fima akhbar, na vile kumsadikisha katika yale ambayo umetolea habari, wajtinabi ma naha anhu wa zajar, na ujiweke mbali na yale ambayo Mtume Mwenyezi Mungu kayakataza na kayakemea. Wa alla yu'bada Allahu illa bima shara, asiabudiwe Mwenyezi Mungu ila kwa vile Mwenyezi Mungu alivyoweka mipaka yake. Kwa hiyo ukifanya ibada yoyote ambayo Mtume Mwenyezi Mungu hakuifunza wala masahabi hawakuweza kufanya ibada hiyo, inaambiwa ibada hii ni bid'a. Kullu ibadatin lam yata'abbad ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbaduha, Kila ibada ambayo masahabi wa Mtume wa Mwenyezi Mungu hawakuitekeleza ibada hiyo kwa kumwiga Mtume wa Mwenyezi Mungu, ibada hiyo msiifanye. Njia zote zimefungwa za kuweza kupata haki isipokuwa tukanyage mule alimokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama bid'a imekuwa kama vile mpira sasa, watu kila mmoja avuta jambo fulani ni bid'a, jambo fulani ni bid'a. Ndio sema mambo mengine yanahitaji usome. Hata jambo la kuweza kuwa mtu atoa kalima baada ya watu wamezika pale, hii imethibiti, zimekuja hadithi mbalimbali Mtume wa Mwenyezi Mungu akizungumza, tena ilikuwa akipenda kwamba watu wakae. Mtume wa Mwenyezi Mungu amekuja katika riwaya, alikuwa kwenye kaburi ana mti anakitakita huku anasema, palikuwa ameshazika. Hii sio bid'a, bali ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mambo ya maulid, ile haya mambo hayajathibiti. Hajathibiti Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu kila baada ya mwaka au kila mfungo sita watu kusherekea maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, jambo hili halijathibiti. Vile vile katika mambo ya talaki, mambo ya nini, mambo ya khitma, haya mambo yana khilafu katika wanachuoni. Katika wanachuoni wanasema kwamba wengine ukisoma Qur'ani inamfikia maiti maadamu kwamba ni moja katika watoto wake, na wengine wanasema haifiki. Lakini wallahu aalam, kauli ambayo yenye nguvu na kujitoa katika utata, zipo ibada ambazo mbalimbali, kumfanyia istighfari, kumtolea sadaka, haya wanachuoni hayana shaka, wanasema kwamba yanamfikia maiti. Kuna shaka katika kusoma Qur'ani kumfikia kwa maiti, wallahu aalam. Kuna sala ndugu yangu Ahmad kutoka Saudia anasema kwamba kusali jamaa mtu na mke wake, je, inajuzu swala ya sunna? Hii imethibiti, lakini wanawachuoni wanasema isiwe ni ada. Mtume wa Mwenyezi Mungu ashasali sunna na Anas na mama yake Anas Umm Sulaim wakisali sunna, kama hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim, walisali sunna na ilikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ashatengeneza chakula, alafu Anas akasema nikasimama kwenye kijamvi ambalo kilikuwa kimekuwa ni cha muda mrefu, tukasali sunna, mimi nikasimama na wal ajuzu min waraina, ilikuwa wanasali sunna. Vile vile hadithi ya Itban ambayo katika Sahih Bukhari, Mtume Mwenyezi Mungu alikuja akasali na Abu Bakri na mwenyewe Itban wakasali nyumbani pale baada mantasafa nahar, ilikuwa ni sunna. Inajuzu watu kusali sunna jamaa, lakini wanasema isiwe ni tikrari kuweza kila wakati kusali pamoja, lakini kama ni siku moja imejitokeza hilo halina tatizo. Swali jingine, kutoa salamu huko ndani ya kipando na huko ndani ya sala, hili asema inajuzu, lakini utaashiria tu hivi kama mtu amekusalimia, lakini haijuzi kutoa sauti, haijuzu kutoa sauti. Na ndugu yangu Ahmad, ilikuwa niweze kujibu maswali yote, lakini muda umenikimbia, niishirie hapa. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.